Miongoni mwa taarifa zilizotufikia ni kwamba basi la abiria limeteketea kwa moto. Abiria zaidi ya 50 wamenusurika kifo leo Agosti 16, 2022 baada ya basi la Tashrifu lilokuwa likitokea Tanga kuelekea Masasi kushika moto ghafla na kuanza kuungua hadi kuteketea. Tukio hilo limetokea majira ya saa 11 asubuhi wakati basi hilo likitokea Tanga mjini kuelekea stendi kuu ya Kange. Chanzo cha moto huo inaelezwa ni hitilafu kwenye breki za basi hilo. Taarifa hii ni kwa mjibu wa Azam TV na sauti hizi ambazo unazisikiliza hapa ni wao Azam TV. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV.
Tukio lilivyotokea hapa, mimi niliona moto tu chini unawaka. Kwa hiyo nikasimamisha gari, nikafungua milango, nikaambia abiria washuke. Kushuka ndio nikapiga simu fire ije, ndio fire imekuja. Abiria wote walivyoshuka, fire ndio imekuja kuzima moto, lakini hali yenyewe ndio imekuwa hivi. Nimeiona hapa hapa hitilafu, ilikuwa haina tatizo lolote gari.
Kila kilichokuwa chetu kimeteketea na tumestopisha, hatutoweza tena kusafiri kwa sababu hata kusafiri hatutoweza tena kutokana hatuna chochote kile. Kwa sababu tumebahatika kutoka sisi tu, hatukutoka na chochote. Tumepata tabu sana kwa sababu tumejirusha tu, kwa sababu moto ulikuwa ushatanda barabara, ushatanda mlangoni. Tukaamua tu tujiangushe ili tunusuru roho zetu. Hilo ndo tulilolifanya. Kuna na mwenzetu mmoja kaumia mguu yule pale, mtoto mdogo yule pale alia, tukimnyanyua hatujajua kaumia wapi.